Amevutiwa sana na hatua ambayo serikali ya Tanzania imechukua toka ingie katika uongozi Novemba mwaka 2015 katika mambo mbalimbali, kupambana na rushwa, kupambana na ubadhirifu wa fedha za umma na matumizi bora ya fedha, ikiwa ni pamoja na usimamizi makini wa miradi mbalimbali ambayo Tanzania imekuwa ikitekeleza ama kwa mkopo kutoka Benki ya Dunia au kutoka mashirika mbalimbali. Na katika mazungumzo hayo pia tumesisitiza kuendelea kushirikiana kati ya Amerika kupitia yeye mkurugenzi mtendaji wa Amerika katika Benki ya Dunia, lakini na wadau wengine wa maendeleo ndani ya Benki ya Dunia, lakini pia katika sekta mbalimbali za uchumi wa Marekani. Na ametuhakikishia kwamba tutaendelea kuwa tunawasiliana mara kwa mara ili kuzidi kuimarisha uhusiano huo mzuri uliopo kati ya Benki ya Dunia, nchi ya Marekani ambaye yeye anasimamia maslahi yake katika Benki ya Dunia na Tanzania katika kuhakikisha kwamba Watanzania, watoto wote wa Tanzania wa kike na wa kiume, wa makabila yote, rangi zote na dini zote wanapata elimu bora ambayo Dr. John Pombe Joseph Magufuli amewahakikishia kwa kuanza mpango wa kutoa elimu bila malipo kwa shule za msingi na sekondari ambazo kila mwezi tunatumia kwa fedha ya Marekani dola milioni 10.1 kwa ajili ya hiyo elimu.
It was a fruitful meeting where the minister explained the reason why there is no discrimination and the benefit with which this amount will be beneficial to all Tanzanians, especially those who are not making it well in education, the most disadvantaged, and explained that in Tanzania there is really no discrimination of any sort. It's those in areas where things are much lower, where government is trying to improve opportunities for them. So I thought it was a successful meeting. I suppose even the American representatives were appreciated exactly the explanation of the minister. And I'm hoping that this project will also be approved at the World Bank Board meeting.